Nikuombe kwamba kama utazungumzia matukio ya watu kutekwa na kuuawa na matukio ya watu kupotezwa, pamoja na swala la Mdude ambaye ndugu yangu amelisema pale, naomba vile vile, kwa sababu tuko Mwanza, useme kitu vile vile juu ya Amani Mwenegelo, kijana wetu ambaye amepotezwa mpaka sasa. Lakini nataka kuwaambia Watanzania, hofu yoyote ile, iwe ni hofu ya kupigwa, iwe ni hofu ya kuteswa, iwe ni hofu ya baadhi ya watu kuhama wachache wakati umma wa Tanzania unaunga mkono Chadema, usiturudishe nyuma kwenye mapambano tulionayo mpaka kieleweke. Asanteni sana.
Haya, haya. No, muda, DJ, muda kidogo sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa chama, ninakushukuru na ninawashukuru sana. Ndugu wananchi wa Mwanza, mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana. Peoples! Mwanza peoples! Kwanza niwaombe kwamba nimetumiwa message na mdogo wangu John Pambalu ambaye tarehe 24 mwezi uliopita tukiwa tunaenda mahakamani alikamatwa pamoja na kina Twaha na wengine tuliokamatwa, akapigwa vibaya na amevunjika mguu kwa polisi waliomvunja. Angetamani kuwa na sisi hapa lakini hataweza kufika. Amesema nilete salamu zake. Mnasemaje? Mmezipokea sio? Asante. Jambo la pili, tuko kwenye mapambano na naomba niseme jambo moja, katibu mkuu. Kuna watu wanasema kwamba tusipoingia kwenye uchaguzi ndoto zao za kuwa wabunge, za kuwa madiwani eti tunaziharibu. Nataka nitumie nafasi hii na mimi kusema kidogo tu, alafu nitarudi kwenye mambo ya kwetu ambayo tunaendelea nayo. Hiki chama kilipoanzishwa mwaka 93 hakikuanzishwa kwa ajili ya ndoto ya Heche kuwa mbunge. Narudia tena, hiki chama hakikuanzishwa kwa sababu ya ndoto ya watu fulani kuwa wabunge na madiwani. Hiki chama kilianzishwa kama ndoto ya wananchi kuondoka kwenye umaskini na kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo mwananchi wa Mwanza, masilahi ya wananchi kupata nchi mpya yakigongana na masilahi ya Heche kuwa mbunge, masilahi ya wananchi yatasimama kwanza kabla ya masilahi ya Heche. Sawa sawa, tunaelewana? Huo ndio msimamo wa chama chetu, kwamba kwa sasa tunataka kwanza masilahi ya wananchi yasimame. Tungeweza kukaa na Samia ofisini tukakubaliana naye kugawana majimbo, na mimi ningeenda bungeni, Mnyika angeenda bungeni, Lema angeenda bungeni. Tena wanaosema ndoto zao zinakatizwa, hata wengine hawajawahi kuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge, najua utamu wa ubunge, na nina jimbo pale ambalo hakuna mtu anaweza kunishinda pale Tarime. Hayupo, hayupo. Uongo kweli? Kwa hiyo kama ni mtu mwenye ndoto, mimi na ndoto zaidi. Uongo kweli? Lissu ana ndoto ya kuwa rais. Uongo kweli? Hivi kweli kama ni swala la ndoto, hivi Lissu akisimama hapa na huyu mama akasimama hapa, ikagongwa dakika 90 ya kweli, nani anasimama hapo? Nani anasimama hapo? Tusidanganyane bana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza nilitaka niseme. Kwa nini tumezungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi wote? Ni kwa sababu katiba ya nchi yetu inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ni ibara ya 8, ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka yake na mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Hiyo ni katiba yetu inasema hivyo.
Kwamba msingi wa mamlaka ya nchi hii ni nyie wananchi. Kwa hiyo mamlaka na madaraka yote aliyonayo Rais Samia, walionayo maaskari, walionayo wabunge, walionayo madiwani ni mamlaka yenu. Ndiyo maana badala ya mwananchi wa Tarime kutoka Tarime aende Dodoma, wananchi wa Nyamagana twende Dodoma, wananchi wa Runzewe waende Dodoma, tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu aende akatuwakilishe. Ndio msingi wenyewe wa mamlaka. B, lengo kuu la serikali, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Yaani serikali yoyote inayoingia madarakani kwa mujibu wa katiba hii, lengo lake itakuwa ni ustawi wa wananchi. Nyie mstawi. Maana ya kustawi ni nini? Ulale kwenye nyumba nzuri, upate elimu bora, watoto wako wapate elimu bora, uendeshe gari, uishi, utibiwe vizuri. Ndio lengo kuu la serikali. Nikiwauliza, serikali hii inafanya lengo hilo kwenu? Inafanya lengo hilo kwenu? Si serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa na nataka mnisikilize Mwanza. Huu mkoa wa Mwanza una ukubwa wa kilomita za mraba 25,233. Ukichukua nchi ya Israeli ina ukubwa wa kilomita za mraba 21,937. Kwa maana hiyo mkoa wa Mwanza ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli mnayosikia inapiga Palestina, inapiga si wapi, inapiga. Nyie ni wakubwa kuliko nchi ya Israeli. Nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukizichanganya kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Kwa hiyo sisi ni nchi kubwa kuliko hizo nchi zote za Afrika Mashariki ukiziunganisha pamoja. Na nchi hii Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo, nimewaambia kilomita za mraba 945,000. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, kwa nini hatuendelei? Na tunapozungumza ardhi, tunazungumza na vyote vilivyomo ndani ya ardhi na vyote vilivyoko juu ya ardhi. Nchi hii ni nchi ya kwanza duniani ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ukichukua mbuga zetu za wanyama, ukiichukua Selous, ukaichukua Ngorongoro, ukaichukua Katavi, ukiichukua Ruaha Mikumi, ukizichanganya kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda ukiziunganisha. Kwa hiyo mbuga zetu za wanyama ni mbuga namba 1 duniani. Ukianzia hapa kwetu kanda ya Ziwa, ukienda Tarime ni dhahabu, ukija Geita ni dhahabu, ukienda Bukombe ni dhahabu, ukienda Sengerema ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, nenda Nzega ni dhahabu, nenda kila kona, nenda Singida, nenda Ruangwa, nenda mpaka kule kusini Mbeya, Chunya ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na leo nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu ni shilingi 300,000 kwa gramu ya dhahabu. Gramu moja ni ukichukua ule wembe ukiuvunja hivi, kale kamoja ulikovunja ndio gramu moja, shilingi 300,000. Nchi hii ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia, yanatoka hapo Kabanga, Kagera tulipokuwa juzi.
Nchi ambayo ina madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia, yako Tanzania, yako Selous na yako Singida. Nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina chuma. Tuna chuma pale Liganga, Ludewa, Mchuchuma, ambacho tukitumia tunaweza kukitumia miaka 100 kabla hatujakimaliza. Tumejaliwa kila kitu unachokijua. Gesi tulionayo ina futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna bandari ambayo tunazungukwa na nchi sita landlocked. Upana wetu wa mlango wa bahari ni kilomita 1600 kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, ardhi tunayo, kinachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Sasa vijana wa Mwanza, mnisikilize kwa makini. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Nchi hii, ukienda kwenye kila mgodi sasa hivi unakuta Wachina ndio wanamiliki huo mgodi. Uongo kweli? Wangapi hapa mmejaribu kwenda kwenye migodi kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone. Nikaribia wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, si ndio? Mmeenda kutafuta maisha kwenye migodi. Uongo kweli? Mlipofika pale, migodi inamilikiwa na nani? Wachina, si ndio? Wanaoingia kwenye mashimo kuchimba ni Wachina, ni nyie weusi? Wanaingizwa vijana wa Kitanzania kwenye migodi kuchimba, wakitoa dhahabu inakwenda kwa Wachina, wanakwenda kutajirika Wachina. Ukisikiliza ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG mwaka huu wa fedha uliopita, amesema hivi: serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yani matumizi ya kipumbavu. Yeye ametumia neno, kuna kitu kwa Kiswahili tunaita tafsida au unaita kwa Kizungu diction, yani amechagua maneno. Yani serikali imefanya matumizi ya kipumbavu ya shilingi bilioni 571. Ndio zile unazosikia goli la mama, si mama, kukiwa na kikoba cha mama anapeleka, kukiwa na nini wanapeleka, bilioni 571. Sasa watu wa Mwanza, bilioni 1 ni milioni 1,000. Yaani kwenye bilioni 1 kuna milioni moja moja 1,000. Yaani uhesabu shilingi 10, 20, 30, 100, 100, 200 ziwe milioni, milioni 1, 2, 3, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 1,000. Ndio bilioni 1. Sasa bilioni 571, kama kwenye bilioni 1 kuna milioni 1,000, kwenye bilioni 571 kuna milioni 1,000 moja mara 571. Sasa nyie Wachina wanakuja hapa wanapewa migodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hamna mtaji, na Mchina anakuja labda na milioni 500 au bilioni 1 anapewa mgodi. Tungekuwa na serikali yenye akili inayotaka kuendeleza uchumi wenu, inayotaka kutengeneza ajira kwa vijana wetu, wasikae vijiweni na kuendesha bodaboda na kufanya betting, ingefanyaje? Unaunda vikundi vya vijana 100 100, vijana 100 100, unawapa bilioni moja moja, unawapa na sehemu yenye madini kuchimba. Tumewapa hata usiwape keshi, wewe wape mashine tu za kuchimbia na madawa, alafu wape eneo lenye nini lenye dhahabu. Wale vijana 100 100 wakiingia kwenye shimo wakitoka na dhahabu, wakiuza, pesa zinarudi kwa Watanzania. Huyu kijana akipata pesa, kijana wa Nyamagana atataka kujenga nyumba, atakuajiri wewe fundi. Wewe hiyo pesa ukiipata utanunua mchicha kwa yule mama. Yule mama akipata ataagiza bodaboda amletee mchicha mwingine. Bodaboda atanunua mafuta kwenye sheri ya mtu yule, atamwajiri mlinzi, mlinzi atanunua sukari pale, pesa itazunguka miongoni mwetu. Machimbo yetu yanachukuliwa, madini yetu yanachukuliwa, wanapewa Waarabu na Na Wachina, alafu hawa watu wapuuzi wa hovyo wanakuja kuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unatengenezaje ajira kama wewe una nchi ambayo, sikilizeni, mimi babangu alikuwa anamiliki Land Rover miaka ya zamani sana. Mwalimu Nyerere tumekuwa hapa, ametengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza tairi za magari. Uongo kweli? Tairi zilikuwa zinanunuliwa hapa. Babangu mimi alikuwa ananunua tairi hapa. Betri zilikuwa zinanunuliwa hapa. Za nini? Za magari. Hata betri za National zile za kijani za Watanzania. Unajua maana yake ni kwamba leo tuna bodaboda kila kitongoji kwa maelfu. Uongo kweli? Bodaboda zinaishiwa tairi, zinaishiwa tubu, zinaishiwa hata spoku zile, vitu vya kawaida tu. Tungekuwa na serikali yenye akili, kwa sababu tuna bodaboda kwa wingi zinahitaji matairi, wangejenga hapo kiwanda cha tairi za bodaboda au za tubu. Hicho kiwanda kingekuajiri wewe. Bodaboda huyu tairi ingeisha, angenunua tairi ya Tanzania, pesa ingebaki ndani ya nchi yetu, ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utataka kujenga guest house, utamwajiri yule, pesa itazunguka. Leo bodaboda akiishiwa tairi Nyamwaga au Kemakolere au Gwitiryo, pesa inatoka Gwitiryo inakwenda kutengeneza ajira China. Tuna viongozi au matope? Unatengenezaje ajira? Mwanza peoples! Wasukuma wanalima pamba mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga wanalima pamba. Pamba ndio inatengeneza nguo. Uongo kweli? Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda hapa vya kufanya jineri, Magu jineri, Kasamwa jineri, si Bupandagira, si wapi. Wasukuma wanalima pamba pale, zinatengenezwa nyuzi, zinakuja Mwatex. Mwatex inatengeneza mashuka, inatengeneza. Leo viwanda vyote vimeuawa. Hii Mwatex ilikuwa inaajiri watu maelfu. Leo vijana wa Kitanzania mngekuwa Mwatex mnafanya kazi, msingekuwa mnahangaika kubeti Simba na Yanga wakati kiwanda kiko hapa. Na kwenye kiwanda ndio anaajiriwa mtu asiyekuwa na elimu na mwenye elimu ya juu. Kiwandani ataajiriwa injinia, lakini vile vile kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia chakula pale. Kiwandani atakuwepo na mtu wa kati technician. Kiwandani atakuwepo dereva wa lori anayebeba mizigo. Kiwandani atakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye maroli. Kwa hiyo kwenye kiwanda ndiko ajira zinakozalishwa. Leo Msukuma anauza pamba yake shilingi 1,100 hapa Mwanza. Hiyo pamba inatoka hapa inakwenda India, inachakatwa kidogo, inatengenezwa kapamba kale kakufutia vidonda kwenye pharmacy kama humo, au kale kagozi, unakuja kununua shilingi 20,000 kwa gramu 10, wakati wewe uliuza kilo ya pamba shilingi 800, shilingi 1,000. Hivi mnanielewa nyie? Tuna watu wasiokuwa na akili serikalini, wametuongoza kwa miaka 63, hawana uwezo wa kuondoa nchi hii hapa. Tukiwa bungeni mwaka 2017, nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, nikaishauri serikali, ingieni kwenye YouTube muangalie. Wakati Rais Magufuli anaanza kutaka wajenge bwawa la Mwalimu Nyerere, nikamwambia Mheshimiwa Rais, tutahitaji chuma cha kutosha kwa ajili ya kujenga bwawa hili. Kwa hiyo kabla hatujajenga bwawa, kabla hatujaanza kujenga SGR, inahitaji nondo, inahitaji mataruma. Cha kwanza, Mungu ametujalia chuma pale Ludewa. Sehemu zingine Mungu aliweka chuma chini ya ardhi. Kwetu alituwekea ni mlima kabisa. Yaani ni mlima wa chuma. Alafu Mungu alivyotupendelea, kuna nchi zinayeyusha chuma lakini hazina makaa ya mawe ya kuyeyushia. Mungu akatuona sisi kwa sababu ya maviongozi haya, akatuwekea chuma Mchuchuma pale Liganga, alafu akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma pale.
Pale pale Ludewa, sehemu inaitwa Liganga, inaitwa Mchuchuma, kilomita 50 kutoka Liganga. Yaani kutoka kwenye mgodi wa makaa ya mawe na chuma kuna kilomita 50 tu. Alafu akatuwekea mchanga wa kusafishia hicho chuma pale Iringa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, sikiliza, kabla hujaanza kujenga SGR na bwawa la Mwalimu tutahitaji chuma kwanza kingi sana. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya kwa mtu mwenye akili, tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma, tuzalishe chuma ndani ya nchi. Kila kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Yaani 60,000 hao ni wale tunaita kwa kizungu direct employment, yaani ajira za moja kwa moja kiwandani. Hatujazungumza watu ambao wangefanya subcontractors, kwa sababu kwenye kiwanda kuna watu watawapelekea tairi, kuna watu watawapelekea makaratasi, kuna watu watawauzia makompyuta, kuna watu watawauzia maspika. Yaani kuna kazi zile ndogo ndogo ambazo kiwanda kinahitaji service kutoka kwa wengine. Kwa hiyo ambao wangeajiriwa moja kwa moja 60,000. Mind you, nchi hii tangu uhuru mpaka leo ina watumishi wa serikali 520,000 peke yake. Kwa hiyo hao watu 60,000 ni 10% ya wafanyakazi wote wa nchi hii wangeajiriwa ajira moja kwa moja pale. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3. Bilioni 3 kwa fedha za Kitanzania ni trilioni 7.8. Kingejengwa kiwanda ambacho tungetumia kutengeneza chuma kwa miaka 100. Miaka 100 kiwanda chetu kinatuzalishia chuma. Tungewauzia Kongo, tungewauzia Burundi, tungewauzia Kenya, yani faida ni nyingi. Lakini kile kiwanda kingejengwa, alafu ukimaliza sasa unatafuta mtu wa kuja kujengea bwawa. Unamwambia bana, njoo unijengee bwawa hapa. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa. Hizi hapa. Lakini sisi tuna sheria inaitwa local content, kwamba kitu kinachopatikana ndani ya nchi hupaswi kwenda kukinunua nje ya nchi, lazima ununue hapa. Kwa hiyo unampa Arab contractors kazi ya kukujengea bwawa, au huyu Mchina waliompa nini kujenga SGR na wameishaondoka kwa sababu hauwezi kulipa wakandarasi. Nitalizungumzia na hilo. Unawapa kazi, unamwambia Arab contractors, kazi hii hapa ya kunijengea bwawa shilingi ngapi? Trilioni 5 hizi hapa, lakini chuma chote unanunua ndani. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono huu, zinarudi kwa watu wako. Nyamagana, mnanielewa? Hawakutusikiliza, wakatupuuza. Leo kwa mwaka jana peke yake serikali ya nchi hii, ukisoma takwimu za BOT, tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Huo ni mwaka jana tu. Mwaka juzi trilioni 3, mwaka ule mwingine trilioni 4. Kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10. Wakati tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8 tungechimba miaka 100. Sasa nyie, hao watu wa aina hiyo wanawatengenezeni nyinyi ajira vipi? Yaani ajira zitatoka wapi? Kwa sababu iko hivi Mwanza, sikiliza, principle rahisi ya uchumi. Mito yote inatiririsha maji kwenda ziwani. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ziwa lina uwezo wa kushikilia maji muda mrefu. Ndio maana ziwa linakuwa na maji mengi. Au ngoja nikupe mfano ambao utaelewa. Ukiwa unafanya kazi, ukipata pesa zote unakunywa pombe zinaisha, hakuna siku utajenga. Lakini ukiwa unatunza kidogo kidogo, zingine unazishikilia muda mrefu, unatunza benki, utajenga. Kwa hiyo kama mna nchi ambalo kila mnachohitaji mnaagiza kutoka nje, hauwezi kuwa na pesa za kutosha kutengeneza uchumi ndani ya nchi yako. Ununue kitu ambacho tu hauna uwezo wa kukitengeneza. Magari hatuna uwezo wa kutengeneza, tutaagiza. Vitu ambavyo hatuna uwezo, ndege hatuna uwezo wa kutengeneza, tutaagiza. Lakini unakuaje na nchi ya kipuuzi ambayo njiti za kutolea nyama kwenye meno unaagiza kutoka China? Utatengenezaje ajira kwa vijana? Hivi mnanielewa nyie? Alafu ni mtu linakuja hapa limevaa kasuti, limejipulizia perfume, mimi ni mkuu wa mkoa. Utafikiri kuna akili? Matope tupu, matope tupu, matope tupu. Na unakuwa na wabunge wa hovyo Makofi. Uongo kweli? Sasa Nyamagana, kama una nchi ambayo inatumika kama conduit, kama mto, mvua ikinyesha maji yote yataenda wapi? Ziwani. Lakini tungekuwa na hicho kiwanda peke yake, leo serikali inakusanya kwa mwezi trilioni 1.4, yani trilioni 1 na bilioni 400 ndio makusanyo ya serikali yote. Wamechukua si ushuru wa huyo mama ana tikiti matikiti matano. Yaani hebu fikiria nchi ilivyo ya watu wapuuzi, yaani kwamba serikali inakuja kuchukua ushuru kwa huyo mama anaganga njaa, ana matikiti sio matano, imemfanya kuwa maskini, na kale anakopata kwa shida inakuja kukamua. Wakikusanya zote kwa mwezi ni trilioni 1.4, alafu kati ya hiyo trilioni 1.4 bilioni 900 wanalipa deni la taifa, bilioni 500 zinaingia kwenye mishahara. Pesa yote tuliyokusanya kwa mwezi imeisha. Kwa hiyo ili tuchimbe mtaro lazima tena tukakope ili tuje kufanya. Yaani inakuwa kama maisha ya walimu na askari wa nchi hii, kwa sababu wanakuwa wamejisajili kwa Mangi. Uongo kweli? Na kadi yake ile ya mshahara amekabidhi kwa Mangi kwa sababu anadaiwa. Uongo kweli? Mshahara ukitoka tunachukuliwa pale pale. Ndio nchi hii sasa. Mwanza, mnanielewa? Sasa ukiwasikia wanatunisha kifua, wanatutishatisha, utafikiri wana akili. Hakuna kitu, hakuna kitu. Ndio maana lazima tuwaondoe madarakani kabla hawajaharibu nchi hii. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sasa ukitumika kama conduit, hakuna siku utatengeneza uchumi wa nchi yako. Sasa kama una nchi ambayo unakusanya trilioni 1 na bilioni 400, mishahara bilioni 500, bilioni 900 unalipa deni, na niliwasikia mpuzi mmoja anasema deni la taifa halimuhusu mwananchi kwa sababu hakuna siku utakuja kugongewa hodi, kana kwamba hizo pesa zinazoenda kulipwa ni za mama yake. Ni pesa zenu. Ukibeba mizigo umelipa kodi, ukiendesha bodaboda umelipa kodi, ukilima majaruba, ukitoa mpunga shambani wanakudai kodi, pesa yako ndio inaenda kutumika vibaya. Kwa hiyo watu wa Mwanza, watu wa Nyamagana, ndugu zangu, watu wa kanda ya Ziwa, tuna watu wameshindwa, hawana maarifa tena ya kuongoza nchi hii, hawawezi kututoa hapa tulipo. Na umaskini sio kitu cha kuzoea, umaskini sio kitu kizuri. Mungu angekuwa hatupendi asingetuweka kwenye nchi ya asali na maziwa. Hebu fikiria hivi, tumetoka Buchosa, tumetoka Geita, tunatembea upande huu hivi ni ziwa. Wasukuma wanalima mpunga hapa mita 10 kutoka ziwani, wanalima mpunga. Tu, unapita Nyeunge unaona ziwa, maji yako pale. Hawa watu wanachohitaji serikali wasaidie kutoa maji ziwani iwaletee mashambani. Mpunga ni siku 90, yani ni miezi 3 umevuna. Kama hao watu wana maji, hawatasubiri msimu wa mvua walime tena, yaani watalima baada ya siku 90, watafyeka, watatindua majaruba yao, watapanda tena, watalima, watafyeka, watapanda tena. Kwa mwaka huyu mtu atavuna mara nne. Hiyo serikali yake itakuwa imemwezesha kupata uchumi zaidi. Lakini mtu yuko kando ya ziwa anasubiri maji mpaka ya mvua, kama mtu anayeishi jangwani. Maji yetu yanatoka hapa yanakwenda Misri. Misri wanalima mara nne, sisi tunalima mara moja. Kuna watu wenye akili hapa? Kuna watu wenye akili hapa? Alafu hao watu ndio unasikia goli la mama si nini. Ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa Mwanza, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Tukiwa na viongozi wenye akili wataweza kubadilisha nchi hii. Tuna uwezo huu, lakini sio serikali hii. Serikali hii ambayo imechoka, ambayo inateka watu, serikali inayoumiza watu. Ndio maana ndugu yetu Daniel Chonchorio ambaye ni mwana CCM mwenzao wamemteka mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Wamemteka Amani Malengero, wameteka.
Watu wanawapoteza, wamemteka Mdude Nyagali. Tunahitaji mtunge mkono, tubadilishe uhuni huu once and for all, tutibu nchi hii. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo Mungu ametupa mlango wa bahari. Kongo inatutegemea sisi. Mtu akinunua gari Kongo kutoka Japani ili aendeshe gari lazima ipite kwenye maji ya Tanzania. Maji ni Mungu ametuwekea bure. Bandari ni mlango wa fedha ambao haukauki. Unachohitaji ni kujenga gati. Sehemu gati ni stendi ambapo meli ije isimame, ulipwe pesa. Kwa kuwa na mlango wa bahari tunategemewa na nchi sita ambazo ni landlocked: Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda. Mtu akilima kahawa kule kwao Uganda ili azisafirishe zinapita kwenye maji yetu, anatulipa pesa bure kwenye maji ambayo Mungu ametupa. Wakoloni walijenga ile bandari, Nyerere akaiendeleza. Rais Magufuli sisi tulitofautiana naye sana sana kwenye sehemu ya demokrasia, lakini akaja akaiendeleza ile geti, akajenga magati mengine 8, akanunua mashine mpya za zero hours akaziweka pale. Kabla hazijaanza kutumika, wamechukua wamemkabidhi Mwarabu mpaka kiama. Dubai ni jangwa wa Tanzania. Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. Mwanza ina watu milioni 1.7. Hapa Mwanza mjini tuna watu karibia 800,000. Nyie ni wengi kuliko ilivyokuwa Dubai mwaka 61. Walikuwa watu 70,000, moja, mbili, tatu, 70, kata moja ya Sirari. Walikuwa wanatembea jangwani wanaokota tende. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Eti sisi wote ni mandondocha, hatuwezi kuendesha bandari zetu. Wanawapa Waarabu watu milioni 3. Tuna nchi hapo? Alafu tukisema wanatutisha, wanatuambia watuue. Hatuogopi kufa. Tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Hatuwezi kunyamazia upuzi huu. Hatuwezi kukubaliana na upuzi huu Mwanza. Wangapi mnasema tusikubaliane na upuzi huu? Nyosha mkono. Ndio maana tumesema no reforms, no election. Tunaelewana vizuri? Tupate tume huru ya uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi wa huru na haki. Rais Samia, tulikuja Ikulu tarehe 20 na mimi nilikuwa kwenye hiyo timu mwezi wa 5 mwaka 2022, ukatuahidi kwamba utafanya reform. Tunahitaji reform. Kama unajiamini, weka reform. Alafu usimame hapa na Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90 ya wazi, tuone Watanzania wanamtaka nani. Usitake kututisha bana kwamba utatuweka gerezani, ukituua hata mawe yatazungumza. Walimkamata Lissu wakafikiri tutaenda kukaa ndani tunalia. Nimewaambia hivi, sasa mmemweka Lissu ndani, chama kiko mikononi mwangu, haki ya Mungu tutawashughulikia, hamjawahi kuona. Sisi wengine tumejitoa, tunataka tujitoe sadaka, watoto wetu waishi maisha mazuri na neema katika nchi hii. Nchi hii ni nchi ambayo kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila mtu anaweza kuendesha gari, kila mtu anaweza kulala pazuri, inawezekana. Kuna nchi ambazo zinalipa watu wasiokuwa na kazi, wanawalipa mshahara kila mwisho wa mwezi, hazina hata kitu, hazina hata dhahabu, hazina chochote. Haiwezekani nchi hii, nchi tajiri kama hii, watu wanazungumza kuhusu tasafu. Tasafu ni umaskini, na hiyo tasafu yenyewe wanaita watu maskini, wanaenda kuwalimisha mitaro, hawawezi hata kujenga barabara, wanaenda kulimisha wakina mama mitaro. Sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, mnisikilize. Tukiingia madarakani tutaweka universal pension, kila mtu atapata pension akitimiza miaka 60. Huyu askari akitimiza miaka 60 atapata pension. Lakini huyu askari hakujijengea nyumba, kuna mtu aliyemjengea nyumba akaishi yeye. Huyu mtu yeye akitimiza miaka 60 ataenda wapi? Lazima na yeye alipwe pension kwa sababu alitumika kujenga nchi hii. Bodaboda anayekubeba ametumika kujenga nchi hii kwa kubeba. Anayechoma mkaa ndio anayemchomea mwalimu mkaa, mwalimu akae darasani afundishe. Bila huo mkaa mwalimu angeenda kuchoma mkaa mwenyewe, asingefundisha. Kwa hiyo naye anastahili pension.
Ndio maana tunasema Chadema, kila Mtanzania atakayetimiza miaka 60 tutampa pension na uwezo huo tunao. Elimu hii matope tutaiondoa. Hatuwezi kuwa na elimu ambayo watoto wenu wanaenda shuleni wanafundishwa eti mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda sokoni, alafu maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, wali. B, akiweka ugali tiki, Juma alikuwa anafanya nini? Anacheza mpira tiki. Elimu matope tupu. Watoto wenu wanafundishwa elimu ya matope hii. Panzi ana miguu mingapi? Wachina wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite zenu waondoke nayo. Lazima tubadilishe nchi hii, lazima tubadilishe nchi hii. Ndio maana tunataka no reforms, no reforms. Wangapi mnaunga mkono msimamo wa Chadema? Waandishi wa habari, pandeni hapa juu, panda hapa juu, panda hapa juu. Wangapi wanasema no reforms, no election? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asante sana. Askari msinyoshe, watawafukuzeni kazi. Nyosha kimya kimya, kwa sababu na nyie mko kwenye no reform. Uongo kweli? No reforms, no reforms. Bila mabadiliko ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Mwanza mnasemaje? Tuko tayari, tuko tayari. No reforms, no election. Mama Samia, kama unaitakia nchi hii mema, sikiliza wananchi, sikiliza wananchi. Maaskofu wamesema, baraza la maaskofu limesema wamempiga na padre. KKT wamezungumza, Mzee Butiku amesema, Mzee Warioba amezungumza, TLS imezungumza na Chadema tumezungumza, Umoja wa Ulaya umezungumza. Kila mtu anasema nori kumshikilia Lissu na kutumia pesa za wananchi kugawia watu. Mnajidanganya kwamba mtaipasua Chadema, mnajidanganya. Hao unaowadanganya kwamba utawagawia majimbo, unaowadanganya utawagawia majimbo, kama unawapenda wagawie urais wako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tusidanganyane bana, tusitishane hapa. Sisi hatutaki ubunge wa kugawiwa, tunataka tupige dakika 90. Tukipata mbunge mmoja tuseme huyu ndio wananchi wametupa. Tukipata zero tuseme wananchi hawajatuelewa, twende tukawaeleze zaidi tunachosimamia. Tunataka tume huru ya uchaguzi ambayo hata Chadema tukija kwenye madaraka.